Danganya ya kwamba muwe mwili mmoja kabla ya ndoa. Tumeona katika mpangilio wa Mungu amempa mwanamume kazi, mwanamume anatoka kwao, anaambatana na mkewe, ndio wanakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo tendo la ndoa halistahili kufanywa na mtu yeyote ambaye hajaunganishwa katika ndoa. Na huo ndio mpangilio wa Mungu. Katika Mwanzo 3 tunaona shetani ametangaza vita immediately baada ya ndoa. Vile Adamu amepewa mkewe Hawa, shetani yule nyoka amejitokeza, anamuuliza Hawa, na kweli Mungu alisema ati usikule hii matunda? Alisema hivyo kweli? Ai, Mungu amekudanganya bwana. Anajua ukikula utafunguka macho na utajua mazuri na mabaya. Lakini najiuliza, Adamu alikuwa wapi? Unaweza jua alikuwa wapi?
Alikuwa na wazee.
Wakati nyoka yule anamwongelesha Hawa, Adamu alikuwa wapi?
Kazini, kazini.
Neno linasema wakati Hawa alikula lile tunda, alimpa mumewe aliyekuwa naye. Sitaki kusema kwamba ninamkosoa Adamu, lakini mbona alinyamaza tu mkewe akidanganywa? Na yeye ndiye alipewa maagizo ya kwamba usile kutoka katika mti huo. Wanaume, uko na jukumu la kulinda jamii yako. Usiache mke wako akifurushwa na kudanganywa na kuchafuliwa ukiwa umesimama pale. Don't be an absentee husband. Husika katika maisha ya mke wako na kumlinda dhidi ya uongo ambao shetani analeta katika maisha yetu. Unajua, jambo moja ambalo shetani anataka katika ndoa ni kuharibu. Wazungu walisema divide and rule, si ndio? So shetani alijua kwamba akimwongelesha Hawa peke yake anaweza kumtenganisha na mumewe, na hilo ndipo alilofanya. Kwa hivyo ni jukumu la baba na mama, mshikane muwe kitu kimoja, muombe pamoja, ili shetani asiingilie kati na kuleta ushawishi usio wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tumeona mambo ya msingi ya kwamba shetani hapendi ndoa. Na najua wengi wenu mlipoolewa ama kuoa, mliona vita ikianza kuingia katika nyumba yenu. Kunaye hakupata vita kama hiyo ulipooa? Vita ziliingia. Ndio mwezi wa kwanza, mwezi wa pili unaona raha, unakubali, unashukuru, unafurahi. Lakini miaka inapoendelea, siku zinapoendelea kusonga mbele, unaanza kuona hey, huyu ni yule nilikuwa nafikiria ni asali kweli. Mchungaji, ni kweli ama si kweli? Yanafanyika. Mzee ako hapa anaweza kutuelezea pia kama ni ukweli. Kuna wengi wenu mumeolewa miaka 20, 30, 50, mko hapa na mnajua ya kwamba ndoa iko katika vita kila saa na kila siku. Sio rahisi kukaa kwenye ndoa. Sio rahisi kukaa kwenye familia na amani, hasa kwa kizazi hiki cha sasa tunaita Gen Z. Vijana wetu, watoto wetu, mabinti zetu wameelimika zaidi na wameiga ulimwengu zaidi, kiasi ya kwamba wakati mwingine Hawataki kusikiza kutoka kwa wazazi. Mimi sitaogopa kuwalea watoto wangu katika kizazi hiki, maana ninajua ya kwamba aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni. Simaanishi ati hawatatembea kwenye njia zisizofaa. Simaanishi ati hawatakunywa kutoka kwenye vijito vya uasi. Our teenagers, kuna wakati wanaasi na ni ukweli. Lakini katika hayo yote nitapiga magoti yangu chini na kumlilia aliye juu, kumwambia kuhusu wale watoto. Maana neno lake linasema watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, na aliye nao ni kama yule aliye na mishale ya kumlinda dhidi ya adui. Na linaendelea kusema kwamba baraka za Mungu hazileti majuto, si ndio? Kwa hivyo ni watoto tuliopewa. Kuna wakati wataasi, kuna wakati watafanya yale ambayo hatutaki wafanye, lakini kama mzazi utafanyaje? Utainua macho yako juu na umwambie yule aliyewaumba watoto hawa na kuwapa wewe ya kwamba Mungu, hii ni zawadi ulionipa.